Rafiki yangu, mimi nimeshakufikisha nyumbani, sasa naondoka. Manake visitokee na mimi vibao, manake watanivunja shingo na mimi sitaki kuvunjika shingo rafiki yangu. Rafiki yangu, unaogopa nini? Yaani unawaogopa hawa mbuzi? Kisa tu vibao vita. Sema na siku hiyo mimi nilikuwa nimelegea, nilikuwa sijala vizuri, ndo maana nikapigwa, nikaumia namna hii. Lakini ningekuwa nimekula vizuri, nakwambia angenikunguta kibao, yaani shingo ingekaza yenyewe. So unajua mimi nilivyokuwa mtu wa kazi, eh? Nilikuwa nalima vibarua, yaani nalima vibarua kweli kweli. Nashangaa, ndo maana nakwambia yule mtoto kuna kitu alishika huko mkononi, kwa sababu asingeweza kuniumiza namna hii. Yaani kichwa yote ikawaka moto na meno yakatikisika. Kama wewe una mazoezi namna hii na wamekukung'uta kibao hadi umenyolewa nywele na umeumia kiasi hicho, mimi ambaye sina mazoezi, si watang'oa ili wigi, watang'oa bila ganzi. Halafu nani ataniuguza? Bora hata wewe una mtoto wako atakuuguza, mimi nani ataniuguza eh? Sina vipesa, sina vinini, yani nakutegemea wewe rafiki yangu. Wacha mi niende bwana. Uwe unakuja bana kunisalimia eh? So unakaa huko unaogopa, unaogopa. Hawezi kukupiga vibao, akupiga vibao umefanya nini? Siku nyingine tunamchangia, yaani mimi na wewe tunampiga mpaka akome. Eh, rafiki yangu umejiona? Yaani hapo umevaa bandage tu. Ukitoa hiyo bandage na huo upara ambao umepigwa na dokta, nakwambia itakuwa yaani hapo kwenye huo upara na akisema kung'ute hapo makofi, nakwambia rafiki yangu hicho kichwa kitabonyea. Nakumbuka kichwa hakina spare. Kwa hiyo jilinde, wacha kubishana bishana nao. Kaa mbali rafiki yangu. Mama, we Sara we. Huyu nani tena huku nyumbani? Amepita wapi? Hebu niambie, umepitia mlango gani wewe? Mbona unatisha namna hii? Umetoka wapi? Huku umekuja kufanya nini? Eh? Mbona mimi sijawahi kukuona huku ndani jamani? Mbona mnaalika tu watu wengine jamani kama hawa? Eh? Hilo wigi ulilovaa utasema sufuria kupikia makande. Na wewe nani? Mbona unatisha na wewe? Eh? Vipi kwani? Mbona unapiga piga kelele nini wewe? Nimemleta rafiki yangu ametoka hospitali hapa. Eh? Kwani siulize na upokee wageni vizuri jamani? Hii nyumba mbona watu wa hii nyumba hawana adabu? Huyu rafiki yangu ndo maana ana kazi. Nakushukuru mama, ushamleta rafiki yako, unaweza tu ukaondoka. Sawa sawa. Kumbe wewe ndo rafiki yako ndo huyu kivuruge. Nyie ndo uwaga mnashauriana upumbavu upumbavu mpaka mmemgeuza sasa kakaangu, yani hajielewi. Ama wewe ndo unaitwaga dawa, maanake umekaa kidawadawa. Yaani nilivyokuona nilijua kizuka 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 hiki hapa. Wewe ndo umetoa dawa, wewe ndo umemharibu kakaangu bongo eh? Au ni kuharibu na wewe kidogo saizi? Vipi wewe? Ni mharibu kakako ubongo? Nimeharibu kakako ubongo kwani kakako amenioa? Vipi bwana, hebu niache mimi niende na shughuli zangu. Mimi sitaki maugomvi, nimekuja kwa amani, we niache tu niende. Shanteli vipi? Huyo anasemaje? Au nimjie sasa hivi? Maana simuelewi elewi naye huyo. Nishamkataza kufika hapa, sijui anakuja anafanya nini naye. Au kaleta dawa za uganga, manake akijaga huyo bi mkubwa hapa anacharukaga. Au nimjie sasa hivi? Nije tena nikupe dawa? Mi mwenyewe namshangaa huyo anafanya nini hapa, maanake hii sampuli ninayoiona hii, nakwambia kakaangu huko tunakoelekea sijui kama atapona. Ilo zongo alilopigwa na hisi zongo kweli kweli. Kama rafiki mwenyewe ndo huyu, sijui. Jamani, naombeni mnisamehe, mimi naondoka, mimi sikuja kwa ugomvi, naomba niondoke kwa herini. Mimi sitaki kuja kupigwa vibao hapa mpaka mnivunje shingo. Hapana, mimi kwa heri. Hebu angalieni mlivyomharibu rafiki yangu. Hata yani taya lote meno yanacheza. Eh? Wacha mimi niende kwa amani kabisa, mimi sitaki maugomvi. Na bado nakwambia, hiyo yani ameumia kidogo tu kavaa dude lote kubwa hilo la nini. Huyo daktari naye amechanganyikiwa kumfunga dude lote. Huyu chumvi tu, tena chumvi inamfaa vizuri. Akileta jeuri tunamwaga chumvi huko mdomoni. Uone kama japona siku mbili tatu. Mwambie aache rafiki yako mdomo, mwangalie alivyokaa pale. Amekaa kama yuko msibani na bado na ilo para alilonyoa. Atajua. Yani sasa hivi ni makwenzi tu, mabao, kwenzi, bao, kwenzi. Endeleeni kumpa kakangu dawa, mtajua mjui. Rafiki yangu kwa heri. Yani hapa naona uko na kina Jet Li, jichunge, watakuua hawa. Wamezamiria kabisa. Nakwambia hii haitakaa ijirudie rafiki yangu. We nenda, tutazungumza baadaye, lakini hii haitajakaa ijirudie na hii italipizwa.
We waache wanitolee tolee macho, wafikiri mimi ninawaogopa. Si waogopi, ngoja kwanza nipone vizuri. Ila we mwanamke jamani, una kiburi wewe. Yaani hapo ulipo na hali yako hii bado una uwezo wa kufurukuta. Utafia mikononi mwa watu wewe, kuwa mvumilivu, kuwa mpole wewe. Yaani unajidai kabisa, yani hapo yani unaweza ukamfanya mtu chochote. Yaani wewe nimekupiga makofi mangapi na umeenda hospitali umekuja umefungwa zinga moja la sijui ndo POP ya mashavu hiyo, sijui ni kitu gani hiko. Ha, una visa wewe. Na ulivyokuwa sasa, natamani utoe hilo POP nione hilo mpara. Manake huo mpara huo ndo ninautamani. Nikikuweka makwenzi atakuwa yani unasikia mpaka kwenye ubongo wako unakaa vizuri. We subiri nitakuonyesha. Nani tena huyo anakuja jamani? Ama ndo rafiki yako amerudi? Nitampiga mabao rafiki yako ukute ndo amerudi. We mwache ajidai amnazo. Na wigi lake lile limekaa kama mfuniko wa dumu. Wigi wenzake wanavaa mawigi yanayoeleweka, yeye anavaa mfuniko wa dumu. Haumshauri rafiki yako na vile alivyo. Yaani kakauka hatari. Yaani wewe subiri nipone, nakwambia. Subiri nipone, utanikoma, utanitambua wewe. Umesikia wewe? Nenda kafungue mlango wewe. Kibaraka wewe. Achana naye rafiki yangu, asije akakuletea matatizo bure ukajikuta uko polisi. Manake uko polisi utakaa muda mrefu, na huyu anaonekana anataka kufia mikononi mwa watu. Muache huyu. Mimi mwenyewe naona huyu anataka kufia mikononi mwangu. Sijui nani huyu anapiga kengele. Ngoja kwanza nifungue mlango nione. Habari yako? Karibu. Unamtafuta nani? Asante, namtafuta mamangu mdogo. Nimeambiwa anakaa hapa, ni tajiri. Ni tajiri sana. Nimekuja kumuona nimsalimie, mimi mtoto wa dada yake. Hebu taratibu, taratibu kidogo. Huyo mamako mdogo anaitwa nani? Unamjua kwa jina mamako mdogo ama umekuja tu hapa unamtafuta mamako mdogo? Kwa sababu kama unamtafuta mamako mdogo na haumjui, inabidi uende hata ukatangaze kwenye vyombo vya habari, magazetini huko wakusaidie. Huyo mamako mdogo anaitwa nani? Mamangu mdogo ana binti anaitwa Rina. Anaitwa Rina. Ni binti mwembamba mwembamba hivi, mweusi kama maji ya kunde, sio mweusi sana, ni maji ya kunde. Nimekuja kumsalimia mamangu mdogo. Nimesikia ana majumba, ana magorofa, ana magari, ameolewa na tajiri. Ndo nimekuja kumwona mamangu mdogo. He, usiniambie ndo stori za mtaani hizo, ndo stori za kijijini kwenu kwamba mamako mdogo ana majumba mjini. Majumba yake, majumba ya nani hayo? Nakwambia mamangu ameolewa na tajiri anaitwa Dorian. Haya, karibu kwa mamako mdogo huyo tajiri, yuko humo ndani anaumwa. Mamdogo jamani, unakula maisha yote ya mazuri jamani, hata utualiki tuje na sisi tuje tuenjoy ile jumba lizuri namna hii. Mamdogo, mbona hujatuita? Sisi tunateseka kule kijijini, wakati mama yetu mdogo umepata bwana ana pesa, mbona hujatuita? Unatokaje nyumbani haujanipigia simu? Je, ungekuja ungenikosa sipo? Ungeenda wapi? Mamako kwa nini hajanipigia simu akanitafuta? Kama je ningekuwa nimeachana na huyu baba, ungeenda wapi? Alafu unakuja badala utulie, unaanza kushika vitu vya watu. Unashika huku, unashika huku. Nani amekwambia ushikeshike vitu ovyo? Mamdogo, tulikutafuta tuja kupata bwana. Ndio maana mimi nikaamua nifunge safari nije. Lakini mamdogo pole, naona umefungwa sijui bandage sijui nini hiyo, umeumia mamdogo, ulifanya nini? Ulipata ajali mama? Wacha kimbelembele wewe, nimekanyaga, nimepata ajali. Ulinipatisha hiyo ajali wewe. Kama umekuja utulie, na hapo utakaa siku mbili tatu uondoke. Mimi sina muda wa kulea mtoto wa mtu. Umesikia? Na sio kwa sababu eti mmeniona mimi nimeolewa na bwana mwenye pesa, mnatoka kijijini huko, mnakuja mnajazana huko. Hapana, hapa sina muda huo. Nani tena jamani huyo amefika? Maana namsikia anakukuruka kara, nisije mfungasha mabegi usiku wa manane hapa, ajue kuna watu wazima hapa. Anapokuja aje taratibu na kwa uvumilivu. Nakwambia wifi, ukimuona huyo mtu mwenyewe, sijui kaja kumtafuta mamake mdogo, mamake mdogo yule alifunga sijui POP, sijui mwogo wa kichwa, sijui mwogo wa mashavu, yule pale. Huyo mtoto alivyo na pupuru papara, yani ukimwangalia hajakaa akatulia, yani yuko juu juu, yani kila mahali anaangalia. Amefika dakika hii, yani nyumba yote kashaikagua. Unaweza ukaamini hiyo? Kaka, oh, mamake mdogo tajiri, amesikia na majumba na magari, kwa hiyo kaamua kuja. He, hii nyumba ina viroja tena, ina viroja kweli kweli, yani mpaka tuondoke tumalize hili. Nakwambia tutaona mengi jamani. Tajiri Ndio alivyowatangazia kwao. Sasa mi nitamnyoosha huyo mtoto, aje taratibu na aje kwa uvumilivu. Akija kama huyu Bikizee nitamkomesha, atarudi kwa usiku wa manane na nitamvizia mpaka usiku wa manane ndo aondoke hapa.